الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وبعد. Tunaendelea darasa zetu min durusi muhimma linnisa, ambapo leo hii biauni llahi alkarim wa mannihi wa karamihi tusoma الدرس الخامس عشر، somo la 15. يقول المؤلف حفظه الله تعالى: يجوز لك لبس العباءة، inajuzu kwa wewe mwanamke kuvaa abaya. Yajuzu laki lubsu al-abaati, inajuzu kwa wewe mwanamke kuvaa abaya ala al-katfi, juu ya mabega, juu ya mabega. Bisharti an takuna wasi'atan, kwa sharti kwamba hiyo abaya iwe ni pana. Bisharti an takuna wasi'atan, kwa sharti kwamba hiyo abaya iwe ni pana. Wala budda an talbasi, na wala hapana budi wewe mwanamke kuvaa khimaran, khimari. La budda an talbasi, na wala hapana budi kwa wewe mwanamke kuvaa khimaran, khimari yasturu sadra, khimari kwa maana mtandio ambao unasitiri nini? Kifua chako, walkatfa, na mabega, min al-amami wal khalfi, kutokea upande wa mbele na nyuma. Yani hiyo khimari isitiri, baada ya kuwa umeshavaa baya, basi hiyo khimari utakayovaa iwe imestiri mbele yako, mabega yako, au iwe imestiri mabega yako kutokea upande wa mbele na upande wa nyuma. Wala takuna al-aba'atu zinatan fi nafsiha, na hiyo abaya isiwe ni pambo. Wala takuna al-aba'atu, na isiwe hiyo abaya yenyewe zinatun fi nafsiha, ni pambo. Wala takuna al-aba'atu, na isiwe abaya zinatun fi nafsiha, yenyewe ni pambo, yenyewe isiwe ni pambo katika nafsi yake. Wala takuna al-aba'atu, na isiwe hiyo abaya zinatan fi nafsiha, isiwe ni pambo yenyewe kama yenyewe, au khafifatan, au isiwe nyepesi, au mu'attaratan, au isiwe yenye manukato, au mu'attaratan, au isiwe yenye manukato. Wadah? Hapa haya maelezo tunajifundisha kuwa mwanamke wa Kiislamu, haya maelezo tunajifundisha masaili yafuatayo. Awalan, masala ya kwanza, ma hiya al-abaa? Abaya ni kitu gani? Ma hiya al-abaa? Abaya ni kitu gani? Kwa sababu hatuwezi kusoma kitu ambacho hatukijui. Al-abaa hiya libasun kharijiyun wasi'un. Al-abaa hii ni kwa mujibu wa Uislamu wa sheria, hiya libasun kharijiyun wasi'un, ni nguo ya nje iliyopana. Libasun ni nguo au ni vazi, kharijiyun la nje, wasi'an iliyopana. Tartadihi an-nisa'u, Inayovaliwa na wanawake, tartadihi an-nisa'u, inayovaliwa na wanawake, fawqa malabisihinna inda al-khuruj, juu ya nguo zao ambazo wameshazivaa tayari wakati wa kutoka. Al-abaa hiya libasun kharijiyun wasi'un, ni nguo au ni vazi la nje lililokuwa pana, tartadihi nisa, ambalo linavaliwa na wanawake, fawqa malabisihinna inda alkhuruj, juu ya nguo zao ambazo wameshavaa tayari wakati wa kutoka. Hiyo ndio maana ya al-abaa kwa mujibu wa sheria. Na mara nyingi anakuwa na rangi nyeusi na anafunika mwili mzima wote, kuanzia kwenye mabega mawili ila alqadamain, hadi katika nyayo mbili. Na mara nyingine hizo abaa zinaweza zikaanzia kichwani au kwenye mabega. Kwa hiyo hapo utaona kabisa abaa zinazosemwa kisheria na abaa ambazo zipo mtaani leo hii ni vitu viwili tofauti. Alasi kadhalika, kwa sababu abaya ambazo zipo mitaani leo hii hazifai mwanamke akatoka nazo hizo, yani akawa amevaa hizo kama hizo, kwa sababu zenyewe zinakuwa ni haziwi pana. Alasi kadhalika, tayib, bali zinakuwa na mapambo na mfano kama tutakavyokuja kuona. Hiyo ndio al-abaa. Na malengo ya kuvaa abaa mwanamke ni asitr, hajistiri zaidi. Amevaa nguo zake zote, amevaa ndani nguo zake zote, ameshavaa gauni, amevaa nini, kila kitu amevaa, alafu mwisho kabisa anachukua hiyo abaa anavaa, anamalizia, anavaa nje kabisa. Lengo ni kujistiri zaidi, lakini vile vile kujiwekea heshima zaidi, ili watu wasimwangalie, kwa sababu lenyewe linakuwa ni pana sana, linakuwa ni pana zaidi, ili ajikinge na fitna kwa sababu lile lilipokuwa kubwa abaya, yani ukilivaa lile mwanamume anakuwa hana tamana wewe. Ndio lengo la abaa. Sasa abaa za leo hizi zinawavuta wanaume. Wazi? Hiyo ni masala ya kwanza.